Bana Ali, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana na nimependa vazi lako
Nashukuru sana, nashukuru sana.
la kiasili. Asili ya wapi?
Naam.
Ha?
Hii
Nitakununulia kama hili.
Utanunulia? Ah, sawa, mimi nitavaa siku moja, nitakuja kutangaza nikiwa nimevaa hivyo, eh?
asili ni asili ya Mtanzania kutoka kwa mababu zetu.
Ah.
Sisi kabla ya kugusa hizi nguo za pamba tulikuwa tunatumia sana nguo za ngozi.
Ah. Ah, pamba zetu zilikuwa ngozi eh.
Tulikuwa ngozi, mababu zetu ngozi na magome.
Mm. Ah.
Kwa hiyo hii ni asili kabisa ya Mtanzania.
Na hii ni ya kabila gani?
Hiyo ngozi ya nini?
Au ni Tanzania tu kwa makabila mbalimbali?
Yaani Tanzania wafugaji wote walikuwa wanakaa katika mapori, walikuwa wanatumia asili ya asili kabisa.
Ah.
Walikuwa hawatumii mavazi ya
Kabisa. Asa ngozi nani, ngozi hizi unazitoa wapi?
hizi natengeneza mwenyewe.
Au ah.
Wanyama si wapo, wako wengi.
Sasa Imani ulisema utanunulia, ungenunua wapi? Au ungemtafuta kwa Mango?
Si naenda sasa kwa naenda kwa bwana Mungu hapo.
Sasa mimi Mango namjua kwa nini?
Si ndio nimepata connection sasa.
Ah, connection. Ai bana.
Yaani siku hiyo timu kasri tunapiga hii wote.
Mm. Inabidi tupige hii kabisa wakati tunaanzisha.
Yeah, inapendeza kwa sababu uasili ni kitu muhimu sana katika maisha. Yaani anayesahau asili anakosa maadili.
Sasa bwana Mango, wewe najua unapenda kuishi maisha ya asili, lakini kwenda kuishi na wanyama.
Naam.
Wewe unaona umerudi nyuma sana.
Unaambiwa jasiri haachi asili.
Ndio.
Sasa wewe unaishi na viumbe aina ya nyoka, sio?
Mimi naishi na viumbe aina ya nyoka.
Nyoka aina zote?
Aina zote kwangu wanapatikana.
Una nyoka wangapi?
Taka mimi hao wakubwa wapo 14, wadogo wadogo hawa kobra, msanga hawa wapo 6.
Yeah.
Kwa jumla 20.
20. Na tuweke wazi kabisa, hawa nyoka sio kwamba wanafuga ili wale, ni kwa ajili okay.
Hapana, hawa nyoka anafuga sio kwa sababu ya kula, anafuga kwa sababu ya elimu kwa watu wasiyejua ule asili yetu na mali asili yetu ya Tanzania, wanawaelekeza jinsi inavyokuwa na pamoja na maonyesho ya ndani ya nchi na nje ya nchi
Na nje nchi unahitaji leseni kuwa na nyoka.
kabisa. Yaani usipokuwa na leseni bwana, mali asili wale jamaa wanaitwa anti-poaching wakikukamata utawaeleza.
Yeah. Hizi ni nyara za taifa, sio?
Ni nyara ya serikali, lazima uwe na hati ya kumiliki nyara za serikali.
Sasa unawapata wapi?
Nyoka naenda kukamata porini.
Unapewa kibali.
Lazima ukihitaji kufuga nyoka kwanza uende ukaombe ridhaa Mpingo House.
Aha.
Watakupa kibali pale, watakuja kukagua unapotaka kuja kuwahifadhi hao nyoka. Ukishatoka hapo unarudi pale, wanakuambia sasa tumeridhia sehemu utakayohifadhi iko sahihi, unapewa kibali cha kwenda kukamata.
Kuna ukomo wa idadi ya nyoka?
Kibali wanachokugea kinakuwa na ukomo. Yaani
Inamaanisha idadi, labda kama tunakupa kibali hiki labda utakamata labda nyoka watano peke yake.
ndio hivyo.
Aha.
Tunaweza kuambia bwana tunakugea kibali hiki utakamata nyoka 5, tunakugea kibali hiki cha nyoka 10, hiki hapa nyoka 30, kutokana na wewe eneo walioliangalia kwa ajili ya kufugia hao nyoka.
Okay.
Unalipia?
Unalipia.
Sasa nyoka kama umechukua hivyo wakapata watoto, inabidi utoe taarifa.
Lazima ukatoe taarifa. Tofauti nyoka tofauti na mbuzi. Nyoka tofauti na mbuzi. Mbuzi ukishanunua akizaa kwako, lakini nyoka wakiongezeka lazima utoe taarifa kwamba jamani, nyoka wangu ametaga mayai 150.
Aha.
Kwa hiyo mayai 150 ametotoa watoto 100. Kwa hiyo ukiangalia na wale watano waliokamata na hawa 100 unakuwa 105.
Okay.
Kwa sasa ukishapata wale watoto unaruhusiwa kuendelea kukaa nao ama unawapeleka tena porini?
Utapewa maelekezo na maliasili kwamba bwana hao kutokana walivyochukua tunapeleka kwenye zoo au tunapeleka porini ili wakakue.
Kwa nini ulivutiwa kukaa na kuishi na nyoka na kucheza nao, naweza kusema?
Mimi bwana yani nasema upendo wangu upo katika viumbe vyote. Mimi viumbe wote nawapenda. Na sipendi viumbe yani unafuga kiumbe alafu mtu anakuja anakamata anaua. Ukifuga kuku jua atakuja mtu atakamata aende akachinje, ukifuga ng'ombe atakuja mtu atakamata aende akachinje. Lakini nyoka mtu akifika kwenye banda anambia kuna nyoka, mwenyewe anaenda kukaa mbali, kwa maana wataendelea kuishi na wewe utaendelea kuwa nao, labda wafe kwa amri ya Mungu. Yeah.
Kwa hiyo lini ulianza kuishi na nyoka, kwanza kuwafuga hawa?
Mimi 1999 ndio
He?
Wacha bana.
nimeanza kufuga nyoka. Mwaka 2000 nikaajiriwa na Muungano Cultural Troupe.
Aha.
Nikawa nimefanya kazi Muungano Cultural Troupe 2000.
Sasa wakati unafuga nyoka ulikuwa unafuga kwa mapenzi yako tu, hujaingia kwenye mambo ya sanaa?
Yaani nimefuga kwa mapenzi yangu tu, nilipenda tu kufuga, yani kama vile mtu anavyopenda kununua laptop kukaa nayo nyumbani wakati hana kazi nayo.
Na mwaka 90 wakati unafuga mara ya kwanza hukuwa na leseni, ulijifunza funza tu hivi hivi?
Yaani nilijifundisha fundisha tu bila leseni.
Yaani sawa na dereva alitokea gereji anajua kuendesha gari kabla ya kupata leseni.
Mm. Hebu niambie nyoka wako kwanza ulimkamataje na uliishije naye? Maanake watu wanaogopa nyoka, wewe ikawaje
Nyoka wangu wa kwanza aliingia kwenye nyumba.
Eh?
Nyumbani kwenu?
Aliingia kwenye nyumba. Aliingia kwenye nyumba yale mazingira, nikasema watu wakataka kumua, nikamwambia mnamuua huyu nyoka, mmemkuta kwenye nyumba, mnajua ameingia lini? Kwa sababu wakati unatoa ndoo ya maji kuweka pembeni unamkuta yeye amekaa. Alikopitia wapi? Kama ilikuwa kukudhuru, kwa nini hajakudhuru muda wote?
Mm.
Hebu muacheni. Ose nakuwaje? Nikamwambia subirini.
Alikuwa mdogo mdogo au mkubwa?
Alikuwa mkubwa kama mkono wangu hivi.
Ah.
Nikasema kutokana na mazingira hayo, hebu muacheni. Mimi nikachukua ndoo nyingine nikaenda nimemfunika ule nyoka.
Mm.
Kwa sababu pale palikuwa na zulia, pale palikuwa na kapeti.
Mm.
Kwa hiyo yule alikuwa amekaa juu ya carpet. Kwa hiyo nikafunika ndoo nikabuza ile carpet.
Ah.
Nimeenda naye mpaka nimefika sehemu nilikuwa nimehitaji nimhifadhi. Kiukweli nilimweka siku 3 kwenye kiroba.
Eh bana.
Umeona?
Mm.
Aha.
Nilikaa naye kwenye kiroba kama siku 3 hivi, nikawa natafakari nimfanyeje.
Sasa siku tatu alikuwa anakula nini? Au
Bwana Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, kila kiumbe na uwezo wake. Nyoka kwa mwezi anakula mara 3.
eh bana.
Kumbe.
Na ili nyoka afe kwa njaa mwaka mmoja na miezi 8.
Kwa njaa.
Ah. Ah. Salim, usipokula siku mbili tu kumekucha.
Nilikuwa sijui. Kwa hiyo kweli kweli. Kwa hiyo hapo sasa umekaa naye siku tatu unafikiria nifanye nini na huyu nyoka?
Nifanyeje? Nilichokuja kugundua nikasema huyu acha nitafute sanduku, nitamweka kwenye sanduku.
Na hapo ulikuwa umemwacha tu, ulikuwa unafungua kiroba kidogo unamchungulia.
Nilimwacha tu, nilifunika. Nilifunika hivyo nimemwacha, nimeweka tofali juu kwa maana hana uwezo wa kutoka. Yaani siku ya 3 nikapata wazo la kutengeneza sanduku kwa ajili ya kumuhifadhi.
Mm. Mhm.
Mm.
Alafu nilipofanikiwa kutengeneza kumuhifadhi, nikasema ili huyu nimshike nifanyeje? Najua mwanadamu haishiwi mbinu.
Mm.
Nilichokifanya nilichukua t-shirt nikamfunika yeye, nikatafuta kichwa mpaka nimekipata.
No.
Nilipopata kichwa nikachukua salt tape nyeusi nikafunga mdomo kwa raundi ili asiufunue.
Mm.
He?
Kutoka pale sasa nikaanza kuangalia mwili wake una sense vipi, ukiushika wewe unakuwaje na yeye inakuwaje. Mwanzo akawa anasumbua sumbua, ikaenda huyu alikufa bila ya kula.
Mm.
Kwa sababu nilikaa naye muda mrefu na siwezi, yani naogopa kumfungua mdomo ili asije
Unaogopa kumfungua mdomo?
Mm.
akaniumiza. Lakini baadaye alikuja mtu mmoja akaniambia, kwa sababu umeamua hivyo, huyu ushajua mitego yake, anaruka.
Mm.
Kwa sababu hata hiyo pia alikuwa anaruka, anataka kuataki, kushambulia.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wakati anataka kushambulia, mimi naona kumbe akikaa hivi anashambulia, anaenda hivi, akikaa hivi. Kutoka hapo sasa nikaanza elimu kutoka kwa yeye, kaona hata haiwezekani. Mwisho wa siku nikaenda kutafuta kibali kwa ajili ya kwenda polini kutafuta wengine.
Mm.
Kwa hiyo nilivyotafuta wengine polini, nikashukuru Mungu nikapata kibali
Mm. Kibali cha kwanza ulipata cha kukaa na nyoka wangapi?
kwa nyoka 6.
Mm. Na
Ah.
Na yenyewe ilikuwa nilinunua kwa mtu.
ukaenda kukamata sita.
Kibali.
Yani walisema kwamba lazima mtafute mtu anayeuza nyala ambayo unayohitaji. Kwa hiyo kuna watu wanauza nyoka na wakikuuzia wanakugea na sites kibali fulani, wanakugea bwana huyu amenunua nyoka hawa kihalali
Mm.
Mm.
kutoka na sogelee mic Okay, sawa.
Mm. Sogelea mic kidogo. Mm.
Kwa hiyo ile jinsi hali ilivyoenda na mazingira, nikapewa kile kibali, nikaanza
Ukaenda kuchukua nyoka sita kabisa. Sasa na hao ukajifunza vipi kuishi nao?
au sasa unakuwaga ni mmoja tu.
Mm.
Dereva ukishajua gari moja, nyingine zote utaendesha tu.
Kwa hiyo sasa ulivyokuwa na nyoka sita ndio ukatafutwa na kikundi cha ngoma.
Nilikaa peke yangu kwanza muda mrefu sana. Na watu wakaja wakaniambia sasa umeanza hii basi anzisha na kundi. Nikaanzisha kundi la ngoma za asili, lilikuwa linaitwa Kombora One Theater.
Okay.
Mm.
Ni kundi la ngoma za asili.
Kwa hiyo umefundisha nyoka zako jinsi ya kucheza sasa au?
Kifupi, nyoka hafundishiki.
No.
Sasa inakuwaje unaweza ku
Nyoka ni mdudu, mdudu huwa hafundishiki, anafundishika ni mnyama tu. Ila wewe unatakiwa umjue nyoka. Yaani nyoka kama unavyoona umeme.
Ah.
Yaani wewe ni fundi wa umeme, wewe ndio unajua umeme huu nikishika hapa ninarushwa, hapa nakufa, hapo utanitetemesha.
Ah.
Kwa hiyo utakavyokwenda ndivyo utakavyokurudisha hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe unatakiwa umjue yule nyoka, hapa alivyokaa anafanya hiki, hapa alipokaa hataki afanywe hivi, hapa anatakiwa afanywe hivi.
Ah.
Wewe umesha kugongwa na nyoka?
Wakati najifundisha niligongwa sana na nyoka. Niling'atwa na nyoka ila sijagongwa na nyoka.
Ah, uling'atwa mara ngapi?
Tofauti ni nini?
Eh?
Tofauti ni nini kwanza tuanzie hapo kwa swali.
Yaani mtu akikugonga huwezi kutoka damu.
Ah, kwa alikung'ata.
Tofauti ya kugongwa na kung'atwa ni vitu viwili tofauti. Mimi nikakugonga hivi.
Sasa matabibu wanatuambia sumu ya nyoka ni hatari sana. Ulikuwa unajitibuje mara nyingi?
Kiukweli watabibu wana vitu vingi. Tukianza kuwachambua watabibu utakutana na vitu vingi sana kwa watabibu, kwa sababu ili mtabibu apate hela akwambieje?
Lakini wanasayansi wanasema kabisa kwamba sumu ya nyoka ni
Eh. Nyoka ni hatari.
Nishakutana na mwanasayansi mmoja, yeye alienda kusoma kupitia makaratasi na elimu ya darasani, mimi elimu yangu ya kutoka porini na mashambani. Alafu tulizana maswali matatu tu, ya kwake niliyajibu, ya kwangu alishindwa kujibu.
Eh.
Kwa sababu yeye anatumia kwenye kitabu, mimi nilitumia uasilia wa nyoka mwenyewe.
Uasilia. Kwa hiyo ukaingia kwenye kikundi cha ngoma.
Nikaanzisha kundi la ngoma inaitwa Kombora One Theater. Ile kundi nilikaa nalo sasa Muungano Cultural Troupe. Tulikutana kwenye onyesho moja, ilikuwa Bahari Beach Hotel. Tukakutana pale, wao wanacheza huku na wale walikuwa na nyoka. Na mimi huku Kombora One Theater, kundi dogo lina nyoka. Sasa imefikia zamu yao wamecheza, imefikia zamu ya Mango nani Kombora One Theater wacheze. Ndio nimeingia mimi stejini, nilivyocheza pale yule mkurugenzi wa Muungano Cultural Troupe akasema hapana, huyu ni mali, anatakiwa atoke huku tumweke huku. Kwa nikaambiwa na hapo mimi ndo mwalimu, ndo mkurugenzi, ndo katibu, kwa sababu kila kitu nilikuwa nasimama mwenyewe kama mwenyewe. Lakini aliniambia bwana, naomba utoke sasa.
Kwa hiyo Kombora ikaishia.
Kombora ndio imesimamia hapo. Nikaenda Muungano Cultural Troupe.
Na nyoka wako?
Nyoka wangu niliwaacha, nikawa natumia nyoka Muungano Cultural Troupe. Wa kwangu akawa ni gari ya nyumbani na kuna gari ya ofisi.
Ah. Kwa hiyo sasa ikawaje mpaka ukaanza kutumia tena nyoka wako?
Ilivyokwenda muda fulani, Muungano Cultural Troupe ilikuwa ime stop. Kwa maana maonyesho wakasema kutokana na mazingira ya kazi, wasanii wengi walichomoka, walikuwa wameenda Ulaya. Kwa hiyo kufundisha wasanii wengine ili waendelee na kazi ya sanaa, kuna kipindi lazima tukipitie. Kwa hiyo kwanza tunastopisha tufanyishe watu mazoezi. Na mkurugenzi wakati anasema tufanyishe mazoezi, naye akapata safari ya kwenda Denmark. Kwa hiyo pale tumestop. Mimi nikasema haiwezekani kwa sababu mimi sanaa iko kwenye damu, acha nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani kuangalia Kombora One Theater, nikasema nitakuja kugombana na watu nikirudisha Kombora One Theater. Ndio nikaanzisha kundi langu lingine ambalo linaitwa Mango Star Traditional Music. Kwa hiyo sasa hivi ni mkurugenzi wa kundi linaitwa Mango Star Traditional Music, na mimi ndo Mango Star mwenyewe.
Mko wangapi?
Kuna wasanii wangapi?
Kundi langu lina watu 14.
Ah, wengi.
Kwa mnacheza ngoma na nyoka ni sehemu tu ya ile ngoma.
Yani ngoma za asili, music ya asili, sarakasi pamoja na nyoka, ngongoti, moto, kila kitu tunapata kwenye kundi letu.
Ah, na sarakasi mnafanya?
Yeah.
Ah.
Unataka apige nani?
Nataka kwenda.
Aha, nilifikiri unataka afanye sarakasi.
Nikafufue talenti yangu ya sarakasi.
Yeah.
Na wewe mwana sarakasi?
Eh.
Yeah.
Usije ukamuiba mtangazaji wangu.
Kwa kweli na mimi kwenye kundi langu akija mtu huwa aondoke, kwa sababu miezi mitatu iliyopita nilikuwa Uholanzi. Kuna watu nilikuwa nimeenda nao Uholanzi. Sasa nilivyorudi kuna wasanii wanasema bwana, hili kundi lake halitangaziki sana, lakini mbona watu wanapata sana trip za nje. Kwa sasa mwisho wa siku naanza kuzuia watu wasije tena kwa sababu wamekuwa wengi. Kwa sababu wamefika 14, lakini bado kuna watu kama 6 na wenyewe pia wameomba kuingia.
Ah. Kwa mfano kama mimi nataka tu kuja kufanya mazoezi.
Karibu sana.
Ah, asante.
Karibu sana. Fanya mazoezi ila usije ukakimbia studio. Mheshimiwa akasema usije ukamkwepa.
Ah, sinakuja Jumamosi na Jumapili.
Mimi nataka nani tufanye vipi? Tufanye zoezi la kwanza, umfanyishe mazoezi ya kwanza hapa.
Nitafanya nifanye interview hapa.
Itapendeza zaidi.
Interview ya nini?
Hapa niambie nimepita au sijapita.
Tunafanya interview ya kucheza na mnyama.
Lakini mimi nataka sarakasi.
Ya, Aisha anauliza unakula nyoka au unafuga tu? Aisha, msikilizaji wetu.
Okay. Kiukweli mimi nafuga tu nyoka, na nitakapomkuta mtu anampiga nyoka naumia sana nafsi yangu, kwa sababu nyoka sio kiumbe mkorofi. Nyoka ni kiumbe smart sana. Nyoka anaweza kukaa naye katika nyumba yako hata miaka 3, usipomuona hana ugomvi na mtu, kwa sababu yeye anatafuta, kama ameingia ndani atatafuta kwenye V ya chumba chako, anaenda kujificha huko ili wewe usimguse na yeye asikuguse.
Kwa hiyo unaweza ukaishi naye ukawa mnapishana tu, mnaangaliana.
Mnapishana tu, yani unamwangalia yule pale amekaa na unaendelea mambo yako. Hana mgomvi na mtu.
Chakula.
Unampa chakula.
Ah.
Na anauliza nani huyu? Ana sumu, unamkamata vipi?
Kuhusu sumu, sumu anabakia nayo kwa sababu sumu ni ndio lengo mama la yeye kuishi, kwa sababu nyoka akiwa hana sumu hawezi kuishi, kwa sababu hawezi kuyeyusha chakula kama hana sumu.
Unamlisha nini? Sasa unawalisha nini?
Sungura, mbuzi pamoja na bata.
Unawachinjia au unawacha washike wenyewe?
Nyoka hali kitu kilichokufa. Nyoka anakula kitu kilichokuwa chenyewe live, amekiona hiki kizima, akamate mwenyewe ale mwenyewe. Katika kiumbe hali kitu kilichouliwa na kiumbe mwingine ni nyoka. Nyoka hakubali hata awe na njaa vipi. We muulie mbuzi huko mwekee, akija anamwangalia anapita zake. Yeye anataka kusikia mishipa ya damu yakati inatembea katika mwili, zup zup, yana ndio anapita humo.
Kwa hiyo kwa unasema anakula mara tatu
Kwa mwezi anakula mara tatu.
kwa hiyo nyoka 20 unawalisha sungura ngapi?
Yaani kifupi, kila nyoka mmoja kwa mwezi, kuna mwingine anakula mbuzi, kuna mwingine anakula sungura. Kwa hiyo sasa unaangalia huyu hapa akula mbuzi, wa mbuzi anakula mara mbili kwa mwezi kutokana na ule weight ya yule mbuzi unampa, au anakula sungura ndio unalisha mara tatu kwa mwezi. Kwa hiyo sasa unasema mwezi huu wote wanatakiwa kula tarehe 10. Kwa hiyo unaangalia tatu, wanaishi kwenye banda moja.
Wanaishi pamoja, hawaishi pamoja? Kwa hiyo sasa unapoenda kulisha na unafanyaje ukileta mbuzi?
Unakamata mmoja unamweka sehemu ya kulishia, wengine unawaacha huko pembeni. Kwa hiyo akishakula unachukua, wanakula kwa zamu.
Wanakula kwa zamu.
Ukiweka pamoja wanajiua. Kwa sababu wewe utakuwa unawinda, mimi nitakuwa nawinda na wewe utakuwa unawinda. Kwa hiyo atakayeanza kuruka akikamata, mwingine akija juu yake akifunga, atamua na mwenzie. Anafunga mpaka hakikisha asikii mshipa damu wote na unatisika ndani ya mwili. Kwa sababu nyoka yeye anasikia kutumia sensa ya tumbo. Hana masikio.
Hana masikio, hana masikio na ndio anasikia kwa ulimi.
Nyoka hana masikio. Yaani ulimi unavyotoka hivi ndio kama wewe na mimi tunavyoongea ndivyo anavyosikia.
Ndio anasikia.
We.
Okay.
Salim, unajishika tumbo, unataka kuanza kusikia kwa tumbo.
Mimi nataka nije kuona siku moja huyo nyoka anakula mbuzi huyo.
Karibu sana.
Kwa inabidi tununue mbuzi ama mbuzi tunamkuta hapa?
Tutualika tuje tu.
Vizuri ukija ukinunua mbuzi, maana ukienda kwenye harusi si lazima navaa nguo za na kadi uwe nayo.
Sasa majirani zako wanaogopa, wanasema pale kuna
Majirani, kiukweli mimi nimeuharibu mtaa.
Kwa mtaani kwako wote wanapenda nyoka?
Yaani nimeuharibu mtaa. Ukija mtaani kwangu watoto, watu wazima, kina baba, kina mama, wote wanapenda nyoka. Yaani ukifika tu kwanza akisikia amekuja wageni wataja kuangalia nyoka. Na wenyewe wanaona da, leo Mango anatoa nyoka nje, kwa sababu huwa ana tabia kuwafungia tu ndani. Nikitoa nje kama hivi nafanya mazoezi kiwanjani, natoa nje nafanya mazoezi kwa muda masaa mawili, nikimaliza narudisha ndani. Kwa hiyo wakiwa wanakuja wageni huwa nawawekea pale uwanjani. Kwa kipengele cha kuwekea uwanjani, mtaa mzima watu wanatoka, wanakuja.
Wanazoeaje sasa kelele hizi za kwa mfano za ngoma, watu kushangilia mkiwa kwenye mkifanya maonyesho?
Yaani ile tunasema ndio kama mzuka wao.
Wakisikia.
Kona wao wana enjoy.
Yaani nyoka ana enjoy anaposikia kelele. Nendo anapagawa, yani kama vile paka ameingia kwenye kundi la watu afu huyo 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 huyo. Kwa hiyo nendo anatafuta pa kutokea, ndio yani ule ndio mzuka wake, kwa sababu kama kuna kelele atatulia tu.
Okay. Bana, si mzima hiyo bana. Haya, sasa basi na kuna swali ambalo nilikuuliza kabla tujaja hewani kwamba nyoka wako 20 umewapa majina.
Wapo wenye majina na wapo ambao hawana majina, na majina sitoi mimi kwa sababu nilifundisha mamisi kama watatu hivi.
Watu wana Mamisi wanakuja kwako kujifunza kucheza na nyoka.
Wanakuja kwangu kujifundisha kucheza na nyoka, nafundisha ndani ya siku 10 tu anakuwa tayari kishaiva, anaingia stage na nashukuru Mwenyezi Mungu wote wameshinda mamisi niliwafundisha kwenye talent.
Wow.
Kuna binti mmoja anaitwa Diana Rogat, alishinda kwenye talent. Miss Tanzania ile alishika kitu kama namba 5, lakini kwenye talent alishika namba 1.
Kwa sababu alicheza na nyoka.
Na kuna mwingine anaitwa Fatuma au anapenda kumuita Feti Mohamed, sijui kitu kama hicho.
Yuko Miss Universe.
Huyo Miss Grant, na yeye pia nimemfundisha.
Miss Grand, sio Universe.
Yule ndo alini surprise kwa sababu yule nilimfundisha siku 3 tu.
Huyo alikuwa anapenda.
Kwanza alikuja akasema anaogopa, akasema Mango mimi naogopa sana nyoka yani. Yaani nimetoa nyoka ikashakimbia nje. Nikamwambia nini unapendelea katika vinywaji? Akaniambia kwanza hapa labda nipate wine kwanza, nitoe wasiwasi. Nikamwambia mama yake, nikamwambia mtafutie wine. Alichokitaka ndio kitakachomtoa uoga, mtafutie mletee. Nikamwambia lakini hivi mfano hapa tulipokaa kioo ametokea nyoka unafanyaje? Akasema nikiwa nimetia wine Sina nitakachokiogopa kwa sababu nahisi atakuwa amegonga wine, sio mimi. Nikasema wewe ananifaa. Wakati alitoa wine nikamwambia twende basi ukabadilishe. Kule kwenda kubadilisha, anakunywa huko anabadilisha, chini ndo nilipoweka nyoka.
Bwana.
Mwisho wa siku nikamwambia naomba kuna nguo za asili hapo, vuta uchukue hizo. Anavuta nakutana na nyoka, hata ukimbia nimeshamzuia. Nikamwambia wewe popote. Si huyo hajakufanya kitu, tushike tuendelee. Kwa hiyo wakati mwingine tunafundishana kijasiri. Ndio maana hata mtoto wangu mimi sijamfundisha kwa kusema shika hapa. Nilimchukua nikatia kwenye sanduku la nyoka nikafungia. Alivyotoka nikamwambia kakufanyaje? Aya, twende mazoezini.
Sasa nyoka kwa mfano, kwa mtu anayeogopa, Temi anaogopa nyoka ndio maana amekimbia hapa studio.
Ameondoka kabisa.
Kwa mfano mimi ukinifungia kwenye sanduku kwa sababu ya ule woga na kihoro kile naanza kumsukuma na nini, si ndio atanidhuru?
Wakati unamsukuma na yeye atakusukuma kwa sababu nyoka ana nguvu kuliko zako. Na light ingekuwa amepewa mikono kiumbe huyu cha kushika viumbe wengine, hakuna kiumbe angemsumbua duniani. Yaani yeye anatumia nguvu za msuli wake, lakini akikufunga huwezi kufungua kirahisi rahisi.
Ameshawahi kukufunga?
Mimi anafunga sana. Mimi huwa namwachia. Anafunga kilizika namuelekeza, hebu tuelekee upande huu. Kwa sababu najua nikimgusa wapi anafanya nini.
Maana anaweza akakubana mpaka akakuvunja.
Yaani akikubana kama hujui wapi umguse ili aachie, anakuvunja au anakuua.
Kwa katika nyoka wako 20 wangapi wana majina?
Walikuwa na majina ni watatu tu. Na wenyewe wote wamepewa na Mamisi Tanzania.
Na sisi tukija na Salim tunaruhusiwa kumpa jina nyoka.
Unatoa jina lako, tunamwekea alama.
Mimi nikija nitamtafuta mmoja tumuite nani Kikeke. Basi mlete huyu aliyokuja mlikuja naye leo ana jina.
Analo, anaitwa Shush.
Shush.
Yeah.
Mlete Shush tumuone. Jamani, kama uko kwenye radio,
Anakosa huu uhondo.
washa YouTube yako umuone Shush. Tari kwa kweli. Wewe una Shiki unaogopa nyoka?
Ameanza kuogopa.
Kwa mbali. Umesikia, lakini anapenda ngoma, kwa hiyo mtayarishie ngoma za kupigia.
Piga ngoma kali. Shushu.
Haya, Aisha anauliza wanatagia wapi? Bana.
Mkubwa sana.
Twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zilinyesha. Walithamini mila zetu, desturi na utamaduni. Sasa hivi tuko wapi? Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi?
Ai mama, ai mama, ai mama, ai mama,
Mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, zinaa zimezidi, magonjwa mezidi, uchafu umezidi, ukimwi umetawala, hiyo yote kwa sababu tumeshasahau mila na desturi za mababu zetu.
ai mama, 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 ai mama.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu. Hebu sikia vizazi vya sasa tulivyolaniwa. Hebu sikia vizazi vya sasa tulivyolaniwa, wanawake kwa wanawake
Wanasakana
hivi, na maana wanaume hakuna?
Laana hiyo.
Siamini, wanaume kwa wanaume.
Wanaume.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende.
Hapana, hapo hujamkaba hapo ulipomfika.
Alipomweka hapo.
Huko.
Yaani hapa
Amerelax.
Ningekuwa amekabwa Kwa hapa anaanzisha vurugu huko anataka atoke.
Ah, sasa amerelax vipi? Naona kama umemnyonga hapo.
Hamna hapa, yani hapa anataka aendelee kuingia huko.
Umevaa kitu ndani?
Na kitu hapa ndani.
Ah, sija kaona nyoka mwingine ndani akamla.
Ah, huyu nyoka huko anakutana marafiki wanaongea.
Ah. Sasa huyu ni dume au jike? Nimeulizwa hapa. Jike.
Jijike. Ah, basi ndo maana akatulia.
Ah. Sasa wakati umemtoa pale niliona kama ana goma goma kutoka, alikuwa anakataa kutoka au kwa sababu
Alikuwa anakataa kutoka kwa sababu yani
Sogea mic sikusikie kidogo.
alikuwa anakataa kutoka kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja katika ameona hali ya utulivu, alafu katika hii hali ya utulivu yenyewe aliyokuwa ameiona hakuna kelele, hakuna nini, natolewa na kwenda wapi.
Ah. Ah. Ah.
Keshazoea akitolewa yeye anaingia stejini, kunakuwa na ngoma, acha tumpigie mziki, na kapiga mziki wenyewe wa asili ambaye swaiba yangu rafiki yangu Wane Salim huwa anapotoka kwake, yani na wenyewe ishauzoea huo mziki, kwa sababu Wane anakuja kwangu anachukua nyoka anaenda anafanya show.
Ah. Kuna kuwa na ngoma. Ndio maana Shiki alisema tumpigie ngoma. Mm. Eh. Eh. Ah.
Yeye ni mwimbaji wa music ya asili, mimi ni mchezaji wa nyoka.
Wa muziki wa asili.
Na wote tunacheza muziki ya asili. Kwa hiyo inapotokea show na One Star tunakuwa tuna combine, tunakwenda tunafanya.
Mm.
Kwa hiyo yani hapo ameona kama amekwenda katika program zake baada ya kusikia muziki.
Jamani. Kwa hiyo akisikia kimya ndio kidogo anakuwa na wasiwasi.
Akisikia kimya kile anaona hii eneo mbona kama napelekwa sehemu sio sahihi.
We.
Kwa hiyo sasa ukimtoa hapo atakuwa na wasiwasi zaidi.
Yaani hapo nikimtoa anaona nilishasikia burudani na kuja kukaa.
Kwa sababu kuko kimya eh.
Kwa hiyo hapa ametulia kwa sababu anajua nini anafanya.
Ah, nahisi kama unajiandaa na nini.
Yaani kishajua hii mchezo nishauzoea, unajua Nyoka ana tabia kujua shimo lake anapita wapi.
Ah.
Hata miaka 30 kama natoka na kwenda nakula narudi napita pale pale.
Ah.
Kwa hiyo akishazoea.
Akishikwa na mtu mwingine hapo anajua.
Sogea hivi kidogo. Mm.
Yeah.
Akishikwa na mtu mwingine hapo anajua.
Hapa yeye anajua.
Anajuaje sasa na yana kwa hisia ya ngozi?
Mimi sina pressure na yeye.
Eh.
Kwa mapigo yangu ya moyo yako noma.
Ah. Yako sawa.
Ah, mbona mimi yako noma nishikishi.
Yeye anaweza huyu akashika, anashika, atatetemeka, atakaba na pressure
Ah.
Ah.
yake itaanza tu tu. Hapa hata sio sehemu sahihi, sio sehemu salama.
Atajua. Kwa hiyo unavomshikisha mtu, unamshika na unamwambia mshike hivi, unakuwa unamtayarisha. Ah.
Namtayarisha na namwangalia yeye mwenyewe anasheki vipi.
Ah.
Nikiona huyu amekuwa amerelax, namwachia anaishi naye mwenyewe.
Ah. Ah.
Nikiona huyu siwezi kumwachia, naambia haya, wewe unataka picha eh? Namvalisha, namshikia huku, najua chochote kitakachotokea mimi nitajua nimguse wapi ili kumwachia.
Ah.
Mm.
Ah. I say hatari kweli kweli. Sasa mtoe basi tumuone nani.
Yuko mlangoni.
Ngoja tupige mziki ili asishtuke.
Twende, twende, tukatambike mizimu. Twende, twende, tukatambike mizimu. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zilinyesha. Walithamini mila zetu, desturi na utamaduni. Sasa hivi tuko wapi? Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi? Mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, zinaa zimezidi, magonjwa mezidi, uchafu umezidi, ukimwi umetawala, hiyo yote kwa sababu tumeshasahau mila na desturi za mababu zetu. Twende, twende, tukatambike mizimu. Twende, twende, tukatambike mizimu.
Hatari sana. Imani, hongera sana kama umeweza kumshika nyoka bana Mango.
Asante sana.
Na
Nashukuru sana bana kwa show kali sana ambayo umetupa na tumejifunza mengi sana kusema kweli.
ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana. Na mimi nashukuru kwa kunikaribisha studio kuja kuonyesha kipaji na kuja kuwakaribisha Watanzania wengine. Nyoka sio adui, nyoka ni rafiki. Nyoka katika viumbe wastaarabu, nyoka na yeye yumo. Kwa hiyo mtu asije akamuona nyoka kamuua bila sababu za msingi.
Nashukuru sana bwana Mango, asante sana, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Kasri. Tutakuwa hewani tena kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kuanzia Makrina, Matias, Ano, Martha Magawa, Shangazi, pamoja na DJ Sheikh na wote wote pamoja na watu wa transmission kabisa.
Ndio. Matias, Jackie JJ, Jesse Jesus, Anoth Paul, Shangazi, Makrina Siovelwa, Rukia Muhammad, bila kuwasahau watu wa TX, Mwansasu na Brian.
Asanteni sana, tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa. Asante sana bwana Mango, kila laheri.
Asante sana.
Mimi nitacheza na nyoka nikija kwako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.